Kuhakikisha chakula kinahifadhiwa kwenye maeneo yenye ubora na wananchi wanakula chakula bora na chenye afya. Kwa hakika taifa linahitaji kuwa na watu wa kutosha, ila ni muhimu zaidi kuwa na watu ambao ni rasilimali watu ambayo itakuwa na tija kwenye elimu kwa wanafunzi na nguvu kazi iliyo bora katika uzalishaji, utoaji huduma kwa jamii, kuzalisha viongozi bora na wataalamu bora wa fani na ngazi mbalimbali. Suluhisho la mahitaji haya ni uzalishaji na ulaji wa chakula bora na chenye afya tangu utotoni. Katika jambo hili, wananchi sote hatuna budi kuunga mkono jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na wadau mbalimbali chini ya usimamizi wa Wizara ya Kilimo na chini ya usimamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha tunawekeza kwenye kilimo hai. Ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, napenda kuchukua nafasi hii kukuhimizeni kwamba ni vyema wananchi wote tukarudi katika historia yetu ya kuimarisha mazingira yetu kwa kuunga mkono juhudi za Wizara ya Kilimo, Mali Asili na Mifugo za kupanda miti ya matunda katika maeneo yetu yanayostahiki, ikiwemo kando kando mwa barabara, mashambani na maeneo ya wazi kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na kuimarisha uoto wa asili. Ndugu wananchi, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha shughuli hii, lakini wote walionogesha shughuli hii pamoja na shekhe wetu Shekhe Omar ambaye alituwaidhi hapa kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Naomba sote tuwe mashahidi na tuwe mabalozi wazuri wa kwenda kuzitunza neema hizi na kuendelea kulinda amani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaishi kwa salama na amani. Niwashukuru wote wajasiriamali, wafanyabiashara, mashirika ya serikali na mashirika ya binafsi waliojitolea kuwekeza kwenye maonyesho haya. Kwa hakika nimetembelea na nimeona mafanikio makubwa na kushukuruni sana sana. Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine tena nikushukuru tena pamoja na timu yako. Naishukuru sana timu ya maandalizi kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Na washukuru sana wananchi wa maeneo haya wakiongozwa na mbunge wao Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, naibu waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kazi hii imefanyika kwa salama na amani. Kwa namna ya kipekee, naomba na mimi niungane na wenzangu walionitangulia kuwashukuru sana viongozi wa Pemba wakiongozwa na wakuu wa mikoa yote miwili, kaskazini na kusini, lakini na wasaidizi wao wote, wakuu wa wilaya, maafisa wadhamini, makatibu tawala, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine walioshiriki kuhakikisha mafanikio haya yanafikiwa. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri fedha ambazo zimetumika, maana siku ya mwanzo aliyokuja kuniambia anataka kufanya maonyesho haya, mimi nilisema tuko tayari, lakini lazima mjiongeze. Akanielewa, wamekwenda kujiongeza, na leo ninayo furaha kupokea taarifa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba wamejiongeza kama vile walivyofanya kule Kizimbani, na hapa wamefanya vizuri. Kwa kweli tunawashukuru sana. Nadhani na huu uwe mfano kwa taasisi nyingine kuweza kujiongeza, kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli zao. Niendelee kutoa wito kwa wenzetu wa vikosi vya SMZ, wale ambao wametuonesha vitu vyao ambavyo tumevikagua, wamefanya kazi nzuri, na hili ni jambo endelevu, naamini halitokuwa la hapa tu, na kwenye makambi yao yatakuwa liko vizuri zaidi. Na mwisho wa siku tutegemee tu na wao wasimame kwa miguu yao na tuache kutoa fedha hazina kuwapelekea wao. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, sasa natamka rasmi kwamba maonyesho ya kilimo Ya kuadhimisha Siku ya Chakula Duniani kwa mwaka 2022 hapa Chamanangwe Pemba yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote.